Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wal aqibatu lilmuttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Waislamu, nadhani katika aya ambazo zimesomwa ndani ya sala ya tarawih zipo aya ambazo tulizozipitia zinazoonyesha ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala istafa Adama wa Nuha. Allah amemuongoza na kumweka sawa Adam pamoja na Nuh, wa ala Ibrahima wa ala Imran, kadhalika na familia ya Ibrahim na familia ya Imran, dhurriyatan ba'daha min ba'd. Yani Allah alikwenda anawaongoza kizazi baada ya kizazi, Mwenyezi Mungu aliwaongoza. Lakini sentence kubwa ni hapa ambapo idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu ma fi batni muharrara. Imra'atu Imran ambaye ni mama yake Maryam, kwa muda mrefu amekaa hajapata ujauzito, lakini sasa anaanza kuhisi kwamba kuna athari fulani za kuonekana kwamba ndani ya tumbo lake kipo kitu. Sasa anamueleza mumewe kwamba ninahisi, anamwambia Mwenyezi Mungu, ninahisi kwamba katika tumbo langu mna kitu. Basi anamwambia Mwenyezi Mungu, fataqabbal minni, basi nikubalie, bimaana nikubalie kile ambacho nilichokikusudia kipatikane ndani ya tumbo langu. Innaka anta samiul alim, hakika wewe Allah ni msikivu tena mwenye mjuzi. Mama wa Maryam alitaraji na akapendelea atakapomzaa mtoto awe ni mtoto wa kiume. Manake alikuwa akimwomba Allah, ndio kwamba rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni, manake amkubalie kitoto kitakachokuja awe ni mtoto wa kiume. Na kwa nini alipenda kwamba awe ni mtoto wa kiume? Aliona wivu kila anapotembea katika masjidi ile ya Zakaria, Masjidul Al-Muqaddas, anawakuta vijana wako wanashughulika na kuitumikia dini na nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wivu ukampata, akawa anamuomba Allah, ewe Mungu nisaidie nitakapobeba mimba nikimzaa mtoto awe mtoto wa kiume. Maskini ya Mungu, falamma wada'atha, alipopatwa na machungu akazaa. Maskini anatizama kitoto alichokizaa ni mtoto wa kike. Ndio pale akasema Allah, wala anasema Mwenyezi Mungu, inni wada'tuha untha, maskini nimezaa mtoto wa kiume. Wallahu a'lamu bima wada'at, lakini Mwenyezi Mungu anajua kabisa alichokizaa. Anasema walaysa dhakaru kal untha, huyu mtoto wa kike mtoto wa kiume niliyokuwa ninamtaka hawezi kuwa mwanamke, hawezi kuwa kama mwanamke. Manake alitaraji kwamba yule mtoto aende akamkabidhi msikitini, alelewe msikitini, akulie huko msikitini na afanye kazi za Mungu. Maskini ya Mungu, walaysa dhakaru kal untha. Kisha akasema wa inni samaituha Maryam, hapa na mimi bimaana alijifikiri akatafuta kajina kazuri, Maryam. Waislamu, hili jina Maryam, yani hata kwa kuliita unalisikia kama ni jina linapendeza, Maryam. Yani unasikia tu jina kwa kuliita tu linapendeza. Pia hii ni dalili ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake walituonyesha kwamba mtoto unapomtaka mtoto mwema unabidi umwanzie kule wakati anaingia tumboni kwa dua. Jamani, tujitahidi maandalizi ya watoto wema tunaowataka, maandalizi yaanze kule Wakati tunapotaka kuwaingiza ndani ya matumbo ya wamama zao, tuwe tunaomba dua inasema Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Aka basi kama hauijui basi piga bismillah, mwambie mkeo apige bismillah. Nani atatia kidole juu aseme mimi ingalao shekhe nakumbukaga bismillah? Huenda na mimi shekhe sijui kama nimo. Ndio maana tunazaa vivuta bangi vitupu. Tuandaane kwa kuwatafuta watoto, ingalau kama dua hii itakushinda kwa Kiarabu, Allahumma jannibna shaitan, Mwenyezi Mungu tuweke mbali na shaitan, wajannibi shaitan, na ukiweke mbali na shaitani, ma razaqtana, kile kitoto utakachotupa kiweke mbali na shaitani. Isome basi kwa Kiswahili, Mwenyezi Mungu tuweke mbali na shaitani, na ukiweke mbali na shaitani kile kitoto utakachokitupa. Ukisahau kwa sababu ndio hivyo network inakuwa imesharuka hiyo baba, basi sema hata bismillah kaka. Maana kuna wakati network imeruka, hakuna hata bismillah, hamna. Yaani watu wamezoea bismillah ni wakati wa kula shekhe, na wakati wa starehe zile tunapostarehe na wake zetu tunapasha kusema bismillah. Kuna watu tangu walioaga wajapigaga bismillah. Ndio maana kila yaani unajikuta babile vitoto hapakosi kidevile, hapakosi kishoti, hapakosi kivuta bangi. Alikuingia kwa bismillah. Mbaya zaidi hata hakika alifanyi wapi. Afu unataka kitoto chema, si ndio vivuta bangi wa mjini. Mungu atuwekee wepesi. Huyu mama yake na Mariam alikuwa anakiombea kitoto chake dua, kiko tumboni. Na we mzazi, mama, unapokuwa na mtoto, unapokuwa na mimba, wewe baba, mke wako anapokuwa na mimba, muombee sana dua kile kitoto kinachokuja. Muombee sana, Mwenyezi Mungu jalie mke wangu azae mtoto bora azae. Na sio vibaya mtu kukaa unaomba nizae mwanaume, nizae mwanamke, si vibaya, lakini si kwa sharti ya kukataa kile kiumbe kitakachokuja. Omba dua, kisha umpe mtoto jina zuri, kwa sababu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaita watu kwa majina yao. Waislamu, Allah anaita Maryam, Aisha, Muhammad, Abdallah, alafu unasikia anaita Magumu. Allahu Akbar. Natisha Sheikh. Unamwita mtoto Magumu. Wallahi ndugu zangu, mateso. Nitafutieni wa mateso matajiri, yani wa mateso wenye wako na hali nzuri, au wa magumu wenye wako na hali. Wallahi wa magumu wote wako na hali mbovu mbovu. Wa magumu karibuni. Hivi tu ninasema unawajua wa magumu wane wenye unawajua wote hofyo, maisha magumu. Unampa mtoto mateso, unampa mtoto karioni, unampa mtoto cha usiku. Nini shida? Shangazi amesema kama haukumpa jina langu, shangazi mwenyewe cha usiku, shangazi mwenyewe karioni, mdomo mdomo kama ni naona kwenda kutoa hilo jina. Unatafuta balaa, unatafuta balaa. Mimi nakumbuka wakati ninazaa mtoto wangu wa kwanza, niko nyumbani, nimeshapanga kabisa jina nitakalolitoa tayari, nimeshalipanga, nimeliandika. Na kwenda hospitali, mtoto ameshazaliwa tayari, mzazi wangu wa kike katangulia kule, anaitwa Tatu. Allahu Akbar. Mimi nafika tu naona katoto kako kanazungushwa, Tatu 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 Tatu. La. Mzee nikauchuda, kasema Allahu Akbar, kumbe kucha. Nikajikausha. Tukaenda, mtoto akatoka, Tatu Tatu, nimepata tatu, nimepata tatu. Sawa baba, hamna shida. Nikakaa kimya. Kasubiri siku ya saba, mashallah, kwa sababu wakati huu hali ilikuwa nzuri. Kwa mwaka wa 99 mashallah. Nilizaa mapema, msinione hivi. Mwaka wa 99 na miaka 22 tayari nina mtoto. Mtoto kajifungua, sasa nimeshawakaribisha watu, tuna sasa natangaza jina la mtoto. Bibi mtu anakaa na vimba, tatu wake anafanyiwa hakika. Anasikia na mtoto anaitwa Sumaya. La ilaha illa Allah. Kuanzia siku mtoto hakubebwa. Eti akiitwa Tatu ataumwa ukurutu. Lakini nikamwambia mama, utanisamee kwa kweli. Wewe wazazi wako wakukosea na mimi nikosea watoto wangu. Sasa basi ili nipone basi mama, huyu mtoto atakuwa anaitwa Tatu, jina la mkitofu.
Kuna watu wasemaga eti kuna kuwa jina la mkitofu, si ushoti linakuwaga eti yeye jina langu la mkitofu. Na mimi nikasema nende huko huko kuushoti wao, au ni tatu la mkitofu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwape watoto majina mazuri kwa kweli, ili katika majina ambayo kwa kweli muda hautukubali, lakini inshallah kama umri utatukubalia na tutaendelea kuwa pamoja, sijajua, lakini inshallah tutaendelea inshallah katika darsa, kila tukimaliza tunasaidizana inshallah. Billahi tawfik, tusali witri.